السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, muhadhara huu ni katika jumla ya mihadharat shahria inayofanyika katika mwanzo Jumamosi ya mwanzo ya kila mwezi wa Kiislamu. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa Rabiul Awwal, kwa hiyo ni Jumamosi ya mwanzo ya mwezi huu tunafanya muhadhara huu wa leo, na pengine muhadhara huu hautakuwa kama mihadhara mingine, pengine unaweza ukaendelea na kesho kule Masjidi Aisha. Sidhani kama leo nitaweza kuumaliza muhadhara huu ambao ni mrefu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwafanyia raddi watu wa bid'a na maduat wa bid'a na kutahadharisha batili yao, bali na kuzivunja shubha zao, lakini pia kuelezea aibu zao na mapungufu yao na kubainisha kwamba watu wa bid'a hawako katika haki. Hili ni jambo la lazima kwa ahlul ilmi, lakini pia kwa sisi wanafunzi. Na kwa nini yabainishwe hayo yote? Kwa sababu watu wajikinge na shari za watu wa bid'a, ili watu wajikinge na bid'a, lakini pia wajikinge na maduati wa bid'a, na ili ajue aliye karibu na aliye mbali, wote wajue upotevu Wa watu wa bid'a na kupotoka kwao na kuwa mbali kwao na haki. Na jambo hili la kuwafanyia raddi watu hawa ni katika jumla ya kuamrisha mema na kukataza maovu, jambo ambalo sheria ya Kiislamu inaliamrisha jambo hilo la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ni mfano wa maimamu wazushi katika watu wa makala yenye kukhalifu Qur'ani na hadithi. Hawa hubainisha hali zao na kuutahadharisha umma na watu hao ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli al-bid'ah. Alimamu Ahmad aliulizwa swali hili, akaambiwa mtu anafunga, anasali, anakaa itikafu, mtu huyu wewe unampenda sana, au mtu anayewazungumza watu wa bid'a ndiye unayempenda sana? Faqala rahimahullah alimamu Ahmad, qala idha qama wa salla wa'takafa fa innama huwa linafsihi. Mtu akisimama akasali, akakaa itikafu, akafanya ibada nyingi tu, huyu ni kwa ajili ya nafsi yake. Ibada hizo ndozifanya ni manufaa ya nafsi yake. Qala wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin hadha afdal. Ama mtu akiwazungumza watu wa bid'a na kuelezea upotevu wao na kwamba wako katika batil, huyu ni kwa ajili ya Waislamu wote, manufaa yake yanawaenea Waislamu wengi. Huyu ni bora zaidi. Huyu anayewazungumzia watu wa bid'a akabainisha upotevu wao na kuonesha kwamba wao hawako katika sawa, huyu ni bora zaidi kuliko yule anayefanya ibada peke yake, hawazungumzi watu wa bid'a. Hadha afdal. Fabayyana rahimahullah anna naf'a hadha 'amun lilmuslimin fi dinihim min jinsi aljihad fi sabilillah. Alimamu Ahmad rahimahullah akabainisha kwamba manufaa ya huyu yanawaenea Waislamu katika dini yao ni katika jinsi ya jihad fi sabilillah. Qala idh tathiru sabilillah wa dinihi wa minhajihi wa shar'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalik wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin. Kuisafisha njia ya Allah na dini yake na manhaji yake na sheria zake na kuzuia dhulma za hawa na uadui wao ni jambo la lazima, fardhu kifaya kwa itifaki ya Waislamu. Qala walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haula lafasada ad-din. Lau Allah sikuwaweka watu hao wa kuzuia madhara ya hawa, madhara ya watu wa bid'a na kuzuia virusi vyao, dini ingeharibika. Lau si Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta maulamaa wakatunga vitabu vya kuitetea sunna na kutetea manhaji na kukawepo na maduati wanaoitetea sunna na manhaji ya haki, lau si hivyo dini ingeharibika. Wakana fasaduhu a'dhama min fasadi istilai al-aduwi min ahli al-harbi, ingekuwa ufisadi wake ni mkubwa kuliko ufisadi wa maadui utawala katika nchi za Kiislamu. Ufisadi wa hawa ingekuwa ni mkubwa, watu wa bid'a, kuliko ufisadi wa maadui wa dini wakitawala katika nchi za Kiislamu. Fa inna haula idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tabaa wa amma ulaik fahum yufsiduna alquluba ibtidaa. Hawa maadui Waislamu wanapotawala nchi za Kiislamu inakuwa hawaharibu nyoyo na vilivyo ndani yake isipokuwa kwa kufuatia tu, lakini hawa watu wa bid'a wanaharibu nyoyo za watu ibtidaan, kwa umwanzo kabisa. Itikadi za watu wanaziharibu, manhaji za watu wanaziharibu, sunna inavurugwa. Watu wa bid'a wakiingia katika nchi, bid'a zikaenea, watu wanaharibika itikadi zao, watu wanaharibika manhaji yao sahihi, dini yote kamili inaharibika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea maulama wakaandika vitabu vya kurudi bid'a na kuitetea sunna ya Mtume sallam na manhaji sahihi na dini ya Allah kamili. Ndugu zangu Waislamu, utangulizi huu unamaanisha kwamba nilisikiliza muhadhara wa mmoja katika mashekhe wa kisufi, mudir wa Markazi al-Ikhlas Gongoni. Huyu ni mmoja katika duat sufia, watu wa tariqa, shekhe mkubwa sana katika mashekhe wa kisufi. Huu ni shekhe mkubwa sana. Alitoa muhadhara, sijui ni msikiti Konzi, sijui masjidi gani, akatoa muhadhara, unwani yake akaiita kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Anwani ya muhadhara ilikuwa ni hiyo, na alikuwa akirudia rudia sana katika muhadhara wake, kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, yani sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Anakusudia kwamba Waislamu wote ni watu wa sunna na Waislamu wote ni watu wa bid'a. Hamjafahamu? Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, anakusudia hivyo kwamba Waislamu wote biduni istithna ni watu wa sunna na Waislamu wote biduni istithna ni watu wa bid'a. Huyu muhadhir akaelezea katika muhadhara wake kwamba anawakusudia Ansaru Sunna. Kwa muhadhara wake huo anawakusudia Ansaru Sunna, na kauli yake hii ni moja kwa moja ni kwamba huyu muhadhir hafarikishi baina ya ahli sunna na ansari sunna, hajui farqa baina ya ahli sunna na ansari sunna, na ndiyo maana anasema anawaelekeza na kuwarudi ansaru sunna kwa muhadhara wake huo. Sasa hapa hapa nataka kumwelimisha huyu muhadhir, kwa vile hajui ansari sunna ni kina nani. Yeye anakusudia sote sisi watu wa sunna tunaitwa ansaru sunna, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba hayuko katika saha dawia, hajui maendeleo na mambo yanayoendelea katika saha. Nataka kumwelimisha hivi kwamba ansaru sunna indana nahnu salafiyin laysu min ahli sunna. Ansaru sunna si katika ahlu sunna.
Ansaru Sunna na wale wanaotetea Ansaru Sunna. Tunawajua Ansaru Sunna wako wapi zaidi. Ansaru Sunna wengi wako kule Tanzania, markazi yao kubwa iko Tanga, wale ni Ansaru Sunna. Huku Kenya, huku Mombasa kuna wafuasi wao na wale wanaowakinga na wale wanaotetea Ansaru Sunna mahizbi, hapa wako wengi hapa Kenya, Mombasa. Kwa hiyo anawakusudia hawa Ansaru Sunna. Kwa hiyo sisi tunataka kumweleza kwamba Ansaru Sunna ni watu wa bid'a, ni mahizbi, hawako katika sunna kwa sababu wana bid'a nyingi tu. Kwa hiyo Ansaru Sunna, kama unawakusudia Ansaru Sunna, hawa ni wenzenu mubtadia, wana bid'a nyingi Ansaru Sunna. Sasa muhadhara huu sio kuelezea bid'a za Ansaru Sunna, lakini bid'a moja tu nitaielezea kwa Ansaru Sunna ili katika nyinyi msiojua pia ajue. Ansaru Sunna wana bid'a nyingi, lakini moja katika bid'a hizo ni kashfa kwa maulama wa sunna. Ansaru Sunna wanawakashifu na kuwafanyia jarh ulama sunna. Hawa maulama mnaowajua wao wanawafanyia jarhi na taani. Hii ni alama kubwa katika alama za watu wa bid'a, kama alivyosema Ibn Abi Hatim rahimahullah, alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar. Katika alama za watu wa bid'a ni kuwakashifu watu wa hadithi, maulama wa hadithi. Kwa hii ni moja tu katika bid'a za Ansaru Sunna, wale walioko kule Tanzania na wanaowatetea. Kuna watu hapa mashekhi wakubwa hapa Mombasa wanawatetea Ansaru Sunna na kwenda kule na kutoa mihadhara kule na kualikwa. Hao wote wanaingia katika Ansaru Sunna. Kwa hiyo alama yao kubwa katika alama za watu wa bid'a, hawa wanawakashifu na kuwafanyia jarh maulama wa sunna, hawa mnaowajua. Ni sababu kubwa ya kuwakashifu maulama wa sunna ni kwamba maulama wa sunna ndio waliovumbua uhizbia wa Ansari Sunna. Maulama hawa ndio waliovumbua kwamba hawa Ansaru Sunna ni mahizbi na mahizbi ni mubtadia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kwamba Ansaru Sunna wanafanya kashfa za wazi wazi kwa maandishi, kashfa za wazi wazi na kashfa za maandishi, wanawatani na kuwajarhi maulama wa sunna. Kwa hiyo muhadhir halielewi hilo nadhani, ndio maana akawalenga na kuwakusudia Ansaru Sunna. Kadhalika huyu muhadhir katika muhadhara wake anaelezea kwamba kwa nini hao wanaitwa Ahlus Sunna, wanajiita Ahlus Sunna jina hili na wengineo wanawaita Ahlul Bid'ah. Kwa nini Ahlus Sunna wanajiita Ahlus Sunna na watu wengine wanawaita Ahlul Bid'ah? Muhadhir inaonekana hajui jina hili la Ahlus Sunna limeanzia wapi na kwa nini watu wanaojinasibisha na hao wanaitwa Ahlus Sunna, kwa nini hayajui haya. Sasa nataka kumuelimisha, na muhadhara huu mimi nimeuita la yastawi Ahlus Sunna wa ahlul ahwa'i wal bid'ah. Sio sawa Ahlus Sunna na watu wa bid'ah, sio sawa. Kwa hiyo naanza muhadhara huu kwa kuelezea ni kina nani Ahlus Sunna na maneno ya maulama kuhusu sababu ya kuitwa jina hili Ahlus Sunna. Jina hili na sio hili peke yake, bali kuna majina mengi yanayowahusu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ahlus Shay'i katika lugha, Ahlus Shay'i hum akhassu nnasi bihi, ahli wa kitu ni wale watu maalumu wa kitu kile. Yuqalu fi lugha ahlu rajul Wa hum akhassu nnasi bihi. Katika lugha ikisemwa ahlu rajul ni wale watu maalumu kwa mtu huyo. Wa ahlul bait wa hum sukanuhu, ahlul bait ni wale wanaoishi katika nyumba. Wa ahlul islam wa hum mimman yadinu bihi, wale wanaofuata dini ya Uislamu wanaitwa ahlul islam. Wa ahlul madhahib wa hum man yadinu bihi wa yantami ilayhi, watu wanaofuata madhehebu fulani, watu wanaojinasibisha na madhehebu fulani pia wanaitwa hao ahlul madhhabi fulani. Idhan fama'na ahlus sunna akhassu nnasi biha wa aktharuhum tamassukan biha wattiba'an laha i'tiqadan wa qawlan wa amala. Ahlus sunna ni wale watu maalumu wa sunna hiyo, na watu wanaoshikamana sana na sunna, na watu wanaoifuata sunna kwa itikadi na kwa maneno na kwa vitendo. Hii ndiyo maana ahlus sunna. Ahlus sunna hum akhassu nnasi biha, ni wale watu maalumu wa sunna. Wa aktharuhum tamassukan biha, wale wanaoshikamana sana na sunna. Wattiba'an laha, na wanaofuata sunna i'tiqadan wa amalan wa qawla. Wanasemaje wazungu katika hii akhassu nnasi biha, specific people, hakadha specific people. Hawa ndio watu ambao wanahusika na jambo hilo, akhassu nnasi bisunna. Kwa nini wameitwa ahlus sunna? Wameitwa ahlus sunna lintisabihim lisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam duna ghairiha min almaqalat walmadhahib. Wameitwa ahlus sunna kwa vile wanajinasibisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha mambo mengine ya maqalat na madhahib. Hawajinasibisha na maqalat almukhalifa lisunna na madhahib almukhalifa lisunna, wao wanajinasibisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikhilafi ahli alahwa, kinyume cha watu wa bid'a. Fa innahum yantasibuna ila bid'ihim wa dhalalatihim. Ahlul bid'a wao wanajinasibisha kwenye bid'a zao na upotevu wao, kalqadariya walmurji'a wasufia. Hawa wanajinasibisha kwenye bid'a zao, na ndio maana majina yao yanatokana na zile zile bid'a zao, majina yao ndiyo hayo hayo bid'a zao. Wataratan yunsabuna ila af'alihim alqabiha, mara nyingine watu wa bid'a wananasibishwa, yunsabuna ila af'alihim alqabiha, wananasibishwa kwenye vitendo vyao vichafu, karafidha wal khawarij. Hawa wanasibishwa kwenye vitendo vyao viovu. Idhan ahlus sunna wameitwa ahlus sunna lintisabihim bisunnati rasuli sunnati rasulihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walmuradu bisunna الطريقة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه قبل ظهور البدع والمقالات. Muradi wa sunna ni ile njia aliyokuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kabla ya kujitokeza hizi bid'a na maqalat almukhalifa lisunna. As-sunna, almuradu bis-sunna at-tariqatu allati kana 'alayha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu qabla dhuhuri al-bid'i wal maqalat. Wal jamaa fi al-asl, neno jamaa alqaumu almujtami'un, neno jamaa ahlus sunnati wal jamaa, neno jamaa katika asli alqaumul mujtami'un ni watu wenye kuwafikiana wakawa wamoja. Walmuradu bihim huna salafu hadhihi al-umma, muradi wa jamaa hapa ni watu wema ummati huu, min as-sahaba Tabi'in wa atba'i tabi'in alladhina ijtama'u 'ala al-haqqi as-sarih min kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio aljamaa, watu wema ummati huu, masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wale waliofikiana juu ya haki iliyo wazi kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahlu sunnati wal jamaa mudafuna ila sunna liannahum mutamassikuna biha. Ahlu sunna wal jamaa wanategemezewa sunna na jamaa kwa sababu wao wameshikamana na sunna, wameshikamana na sunna na kuachana na bid'a. Idhan liannahum mutamassikuna biha wa ila aljamaa, na wanasibishwa kwenye jamaa, liannahum mujtami'una alaiha, sababu wameafikiana kwenye jamaa moja ile aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Idhan ahlu sunna wal jamaa wamenasibishwa kwenye sunna kwa vile wameshikamana na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha mtume sallam katika hadithi zake. Wa ila aljamaa liannahum mujtami'una alaiha, wanasibishwa kwenye jamaa kwa sababu wamewafikiana juu ya jamaa moja hii iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani fi ta'rif ahli sunnah humul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam وما اتفق عليه السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله akiwaelezea ahlus sunna, humul mutamassikuna bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna ni wale wenye kushikamana na kitabu cha Allah na sunna na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wamattafaqa alayhi sabiquna alawwalun, na yale ambayo wamewafikiana juu yake waliotangulia wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo, kina nani? Minal muhajirin wal ansar, wasahaba wale muhajirin waliokuwa Makka wakahamia Madina, na wale masahaba wa Madina, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema. Hawa ndio ahlus sunna. Huyu muhadhir katika maneno yake aliyoyasema ni kwamba wao pia ni watu wa sunna. Kwa nini? Kwa nini wao ni watu wa sunna? Asema, anakiri, asema sisi ni kweli ni bid'iyun, lakini tunafanya sunna. Swala si na sunna zake tunafanya, sunna zilizo katika swala tunazifanya, tuwafunga siamu za sunna, sadaka za sunna tutatoa, kwa na sisi pia tuitwa ahlus sunna. Anasema hivyo. Yani wao wanafanya bid'a na huku wanafanya sunna katika sala, ndio sunna zao, sunna zilizo katika sala, saumu za sunna, sadaka za sunna pia wanafanya. Kwa na wao waitwe watu wa sunna. Sio hivyo shekhe, sio hivyo, sio hivyo ulivyoelewa wewe. Wenye kushikamana na sunna ni kwamba hawafanyi bid'a, ndio almutamassikuna bisunna, kama alivyoamrisha mtu, addu alaiha bin nawajid, iumeni ziumeni sunna kwa magego. Hawa ndio ahlus sunna wanaoziuma sunna kwa magego, sio ufanye sunna halafu wafanya bid'a. We huitwi mtu wa sunna. La tajtamiu sunna wal bid'a, sunna haikusanyiki na bid'a. Ukifanya bid'a unaitwa wewe ni bid'i moja kwa moja. Huwezi ukaitwa wewe ni katika ahlus sunna na huku unafanya bid'a, la hasha. Kwa hiyo muhadhiri huyu shekhe ameelewa kwamba kumbe unaweza ukafanya bid'a na huku unafanya sunna zako za sala, unasali sala za sunna na wewe pia uitwe mtu wa sunna. La hasha, Sio hivyo, sivyo hivyo ulivyoelewa. Sikiliza taarifati za hawa maulama. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah qala wa ahlu sunna alladhina nadhkuruhum ahlul haqqi wa man adahum fa ahlul bid'ah. Watu wa sunna hao tunawataja ni watu wa haki na wasiokuwa hawa ni watu wa bid'a. Qala rahimahullah fa innahum as-sahaba radiyallahu anhum wa kullu man salaka nahjahum min khiyari at-tabi'in. Hao ahlu sunna ni masahaba radhiyallahu anhum na kila mwenye kufuata manhaji yao min khiyari tabi'in, katika wabora wale wa tabi'in. Thumma ashabul hadith wa man ittaba'ahum min alfuqaha jilan fajilan ila yaumina hadha. Kisha watu wa hadith ni moja katika jina la sunna ahlul hadith, na wenye kuwafuatia hao katika maulama wa fiqh jilan ba'da jil, generation ba'da generation. Watu wa sunna waliowafuata hao masahaba ila yaumina hadha, wa man iqtada bihim min alawami fi sharqi al-ardi wa gharbiha rahmatullahi alayhim. Ibn Hazm al-Andalusi anasema na wenye kuwafuatia hao masahaba katika awamu, watu wote wa kawaida mashariki mwa ulimwengu na magharibi yake. Taarifu ya ahli sunna inda Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah. Kwa hiyo asli ya ahli sunna ni masahaba radhiyallahu ta'ala anhum na wenye kuwafuatia hao kwa wema, min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa ghayrihim wa man ittaba'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ja'alana Allahu wa iyyakum minhu. Hawa ndio ahlu sunna. Al-Allama Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah qala fa ahlu sunnati al-mahdha humu salimuna min al-bid'a. Watu wa sunna waliosafi ni wale waliosalimika na uzushi, alladhina tamassaku bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu fil usuli kulliha. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah anasema ahlu sunna waliosafi ni wale waliosalimika na uzushi, wale walioshikamana na manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake katika misingi yote ya dini, usuli tauhid والرسالة والقدر ومسائل الإيمان وغيرها. Wakamfuata Mtume katika mambo haya yote, misingi ya imani, aqida, manhaj, akhlaq, kila jambo. Hawa ndio ahlu sunna almahdha. Kwanza kabisa asalimuna min albid'a, wenye kusalimika na uzushi. Kwa hiyo nyinyi hammo watu wa bid'a moja kwa moja.